Wakati inatokea sintofahamu ni kuwa ni nani baba wa mtoto wa Malkia Karen. Safari hii Nedy Music ameweza kujitokeza na kudai kwamba yeye ndiyo aliyemzalisha Malkia Karen. Kwa mujibu wa Nedy Music anadai kwamba mimi ndo nimemzaa na Malkia Karen, nampenda sana, aliweza kueleza Nedy Music. Nedy Music ni msanii wa Bongo Flava ambaye alitokea KPK Pozi kwa Pozi ya Ommy Dimpoz, lakini baadaye akaweza kuondoka kwenye record label hiyo na kuweza kujitegemea. Lakini awali mtoto wa Malkia Karen ilikuwa inaeleza kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz, huku yeye mwenyewe akiwa anamficha na kudai kwamba hataki mtu yote ajue kwamba nani. Lakini kiuhalisia hadi marehemu babake ambaye anajulikana kama Gardner G Habash aliweza kueleza kwamba mtoto huyo na yeye anasikia kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz, kwa kuwa kuna kipindi Malkia Karen alikuwa na ukaribu zaidi na WCB Wasafi pale, huku kukawa na sintofahamu kwamba ni nani ambaye ni baba mtoto huyo akiwa hajaweka wazi. Lakini safari hii Nedy Music ameweza kujitokeza yeye mwenyewe na kusema kwamba yeye ndiye baba wa mtoto huyo na anampenda sana Malkia Karen kwa kuwa ni mwanamke ambaye ni mzuri. Malkia Karen yeye alisema mtoto wa baba huyo imekuweje jamani? Watu wakawa na hoji imekuweje mpaka Malkia Karen akidai kwamba watu hawawezi kumfahamu baba yake na huyo mtoto ambaye mtoto huyo Malkia Karen hajawahi kumtoa nje wala kuonyesha kwenye social media yoyote au mtandao wote wa kijamii, hivyo akafanya kama ni siri. Lakini kwa upande wake Nedy Music anadai kwamba yeye ndiye aliweza kumzalisha Malkia Karen na walifanya siri, na kwa kuwa anampenda sana Malkia Karen hivyo yupo tayari hata kumuoa muda wote na wakati wowote, aliweza kueleza Nedy Music. Maelezo hayo yaliweza kuwa pamoja kwa kuwa kama Malkia Karen yeye mpaka sasa hajajibu kama ni kweli maelezo aliyozungumza Nedy Music ni sahihi au hamna uhalisia wowote, kwa kuwa wote wawili hao lazima wajibu kwa pamoja.